Tunasoma story ya Eliya, vile ambavyo Mungu aliamuru kunguru wamlishe. Kunguru walikuwa wanamletea kila asubuhi wanamletea chakula, wanamletea mkate ya na nyama. Unapata? Wanamletea nini? Chakula. Ilikuwa ni nyama na mkate kupitia kwa kunguru. Imagine. Verse 4, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Yaani Mungu aliamuru Elisha alishwe vizuri sana. Unajua Mungu huwa anaamuru. Na Mungu akikutuma mahali, akikuweka mahali, anajua vile ambavyo ata provide, anajua vile ambavyo atatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hapa Mungu akawa ameamuru kunguru wamlishe nani? Eliya. Na kuna kijito ambacho kilikuwa kinaitwa kijito cha Kerithi. Ya hiki ndicho ambacho tukisoma pale verse 3, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Alafu verse 5, basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. So kile kijito ikawa Eliya alikuwa anapata maji pale. Kwa hivyo hakuona kiu wala hakupatwa na njaa. Tunapatana. Lakini mstari wa 7, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Baada ya muda kukakauka, hakukunyesha na mvua haikunyesha, na kwa hivyo kile kijito kikakauka. Kumaanisha nini? Kumaanisha Eliya sasa hawezi akapata maji. Una identify hiyo story ya Eliya, eh? Unaiona vizuri, unaona maisha yalivyo sasa hivi, eh? Ya? Lakini ukisonga pale mbele, Mungu akamwamuru inuka uende. Nataka tuangalie pale dakika tu kidogo. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Hey, angalia Mungu jamani. Ati nimeamuru mwanamke ambaye ni mjane akulishe. Wewe Eliya inuka tu uende. So kwa Eliya ilikuwa tu ni kutii na kwenda.